Ndugu Amiri Waziri Kirefu, walioko mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu, wako tayari kukusikiliza kwa dakika 3, hatimaye wakuulize maswali matatu kama yatakuwepo. Karibu.
CCM oye! Wajumbe wa mkutano mkuu oye! Naitwa Amiri Waziri Kirefu. Mimi leo nasimama mbele yenu kwa mara ya tatu kuomba idhini ya wana CCM wajumbe kuniteua kuwa mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu ya Kabunga. Amiri Waziri Kirefu, ninayo mengi ambayo ninayo iliyokuwa nayo, na ndio maana kila mara nasimamaga mbele yenu kuomba idhini yenu kwamba uniteue muweze kunituma pamoja mimi na nyinyi, tukishirikiana hakika tunaweza. Yako mambo mengi ambayo sitaeleza, nitaeleza machache sana. Mpango kazi wangu uliokuwa nao. Kwanza nikirudi Chogo, barabara ya Chogo kupitia mimi Amiri Kirefu, hakika itakuwa barabara inapitika na kwa heshima kubwa. La tatu, na bado niko Chogo, Chogo kwa mndani, Chogo makazi. Chogo makazi nahitaji kijiji pale Watanzania, kama ni Watanzania tutaomba tupate vijiji kingine kimoja pale ili tuwe na vijiji vitano badala ya vinne kupitia Chogo. La tatu ni barabara, barabara yetu hii. Hii barabara, hakuna barabara inatengenezwa kipande kipande. Inapotoka tenda baina ya serikali na huyo ambaye ndiye alichukua tenda hiyo kwa ajili ya barabara, anakabidhiwa barabara za kilomita zinazoeleweka. Kupitia mimi Kirefu, barabara hakika hiyo, kupitia mradi huo na huyo msimamizi huyo ambaye anaendelea atakayepatikana kwa ajili ya barabara zetu zote, atakuwa anasimamiwa kwa uhakika na watu wote. Tatu, swala la REA, naomba swala la REA nalo. Swala la REA nalo. Baada ya hapo, naombeni kura zenu. Mimi Amiri Waziri Kirefu nikishirikiana pamoja na nyinyi. Asante sana.
Maswali mbili, maswali.